Nitaoa mwanamke mwingine nitatia ndani. Who is him? I'm not about my sister.
Kipara.
Oh. Kizunguzungu jamani. Bado najisikia vibaya sana mke wangu. Kizunguzungu ulivyoondoka ndo kwanza kimezidi. Vipi dawa umefanikiwa kupata?
Nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Ina maana wewe unaniigizia mimi kwamba unaumwa, natoka nje naenda kukutafutia dawa. Kumbe mwenzangu upo busy hapo unakula maandazi, unanikandia na ndugu yako. Si ndivyo?
Hapana mke wangu. Siwezi kukuigizia. Mimi sio mtu wa Bongo Movie. Are you sure naumwa kweli? Ah, Mungu wewe. Saidie mimi Kipara wana mali. Awe. Ah.
Sawa. Nimechoka. Nimenyosha mikono juu kwako. Maana kwako wewe naona kama vile nakusumbua sana. Unanifanyia vitimbu vingi sana lakini nakuvumilia. Mpaka hapa ilipofika nimeshindwa. Naondoka. Naona bora nikuache uendelee na maisha yako.
Nina maumivu.
Emi. Emi.
Haya sasa. Mke ndo huyo ameondoka. Sasa ndo nipige na andazi.
Natupa chakula.
Karibu. Ingia. Mamkwe. Umepajuaje hapa? Karibu.
Nani mama mkwe wako? Alafu maswali ya mimi nimepajuaje hapa hayakuhusu. Kwa hiyo hapa ndo unapoishi?
Ah, yeah. Mi ndo level yangu. Lakini sina shaka kwenye kulipa kodi wala matumizi mengine madogo madogo. Naishi vizuri tu.
Unamaanisha nini yani?
Pointi yangu ni kwamba hata kama sina nyumba wala kiwanja, ila nina kila kitu ambacho kinahitajika kuweza kukidhi haya maisha sasa hivi. Lakini pia sipo kwenye mahusiano na mwanao kwa ajili ya mali zenu. Hivyo sidhani kama una haja ya kunifikiria vibaya.
Wewe kijana unajifanya mkweli sana, si ndo manake? Lakini wewe ni muongo tena uliyepitiliza. Mara ya kwanza nafahamiana na wewe ulidai kuwa wewe ni mwanafunzi wa chuo. Lakini kwa historia yako niliyosikia, wewe ni kijana tu wa mtaani.
Hiyo ni kweli. Mimi sio mwanachuo. Lakini siku ile nilikwambia vile tu ili niweze kuonana na G. Nisingekuwa na njia nyingine ya kuweza kumuona mwanao mbali na vile. Kwa hiyo naomba tu nisamehe kwa hilo, kwa kuweza kukudanganya pale. Ila simaanishi kwamba kila siku nitakuwa nakudanganya au mimi nitakuwa muongo kwenye familia yako. Hapana, usinifikirie hivyo mama mkwe.
Kwanza, hilo jina la mama mkwe liweke pembeni. Pili, sihitaji mahusiano yoyote yale na mwanangu. Na kama kweli una nia na yeye, basi naomba umwache kwanza amalize masomo yake.
Mama G, mbona mimi na malengo mazuri tu na mwanao? Ila pia nakuhakikishia kwamba nitampenda sana mtoto wako. Pia nitamlinda na kumpa support kwenye safari yake ya masomo. Natamani kumuona yeye anafanikiwa. Sipo kwake kwa nia mbaya. Hapana, mimi siko hivyo mbona.
Support gani ambayo unaweza kumpa binti yangu wewe? Nakupa onyo.
Kaa mbali na mwanangu.
Mimi nadhani kwa hilo utanisamehe tu, kwa sababu sidhani kama naweza kuwa mbali na mwanao G. Na pia ukizingatia sisi tayari tumeshazoeana na tupo kwenye mahusiano. Sasa nawezaje kuwa mbali naye yani kirahisi tu kiasi hicho? Kweli mimi kwangu itakuwa ngumu. Na naomba tu nisamehe bure kwa hili mama.
Nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha urembo, msongola ngoma na urembo, nene cha mwaka kufa urembo mara, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha msongola ngoma na urembo, nene cha usiku wa kufa urembo mara, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha msongola ngoma na urembo, nene cha urembo, usiku wa kufa urembo mara, nene cha urembo, nene cha urembo, nene cha Labaika.
Mzee Madufu, msaada wako tafadhali. Hivi ninavyoongea na wewe hali si shwari. Nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu, lakini nimekwama. Tafadhali twende ukaokoe jahazi.
Shida ni nini lakini?
Hivi ninavyoongea na wewe mgonjwa hali ni mbaya. Mgonjwa kazidiwa.
Kapungu pungu lisake pale mfungu. Aheri ya kula kungu kuliko kwenda na wazungu. Huku kobogo, huku chawala. Uganga si masiala. Kianga. Nisubiri hapo. Nisubiri hapo hapo.
Nimesema niache.
Nisikilize basi mke wangu. Nisikilize basi. Sasa hebu sikia basi. Sikiliza basi.
Niache bwana.
Unajua mke wangu umenivumilia kwa vitu vingi sana. Umenitafutia mpaka kazi ya kuuza mkaa. Yaani leo kitu kidogo tu tuje kugombana, tuje kuachana kweli my wife. I'm so sorry. I love so much wife. Sitarudia tena. Mtoto akinyea mkono mke wangu haipaswi kuukata. Inatakiwa usafishe unaendelea na matumizi nao mengine. Na kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. I'm so sorry. Nitapokosea tena mke wangu naomba uniadhibu. Au nitakapokosea tena naomba mke wangu uchukua kila kitu kilichokuwa chako ondoka.
Wewe mtu akikwambia kwamba niache, kuwa muelewa.
Emi, naomba unisamee mke wangu. Nimekosa nalijua kosa langu. Wewe ndo chanzo cha mabadiliko yangu mimi katika maisha yangu Emi. Bila ya wewe ningeendelea kuwa mpumbavu ambaye sijui chochote katika maisha yangu. I'm so sorry wife. Please give me a chance. I'm sorry. I love so much, so much, so much. Mimi nakwambia mimi hapa huendi popote.
Unajisikia unachokiongea? Nitakufanya kitu kibaya ambacho hutokuja kusahau katika maisha yako yote. Alafu mimi kuolewa na wewe haimaanishi kwamba nilikosa mwanaume wa kunioa. Sasa basi, nakuacha na ujinga wako, niendelee na maisha yangu. Na ole wako niguse.
Emi. Emi mke wangu.
Yaani wewe unamwona mke wako anaondoka, halafu yeye bado upo hapo unamkodolea macho. Unajua anapoenda, na ukizingatia hapa mjini hana mwenyeji. Hem, kamfuate mwenzako mlete.
Nyamaza pumbavu wewe, just do it ifenshanash oro in oro do see tomorrow. Shwai ni wewe. Ifenshanash. Wewe si ndio umeyataka haya yote mpaka mke wangu anaondoka? Wewe si ndio ulikaa pale ukaanza kuongea uzandiki wako pa shambe mpaka mke wangu anakuja anasikia kila kitu kinachoendelea? Shwai ni wewe, pumbavu. Sasa naenda kumtafuta mke wangu huko alipoenda. Nikimkosa nitakuja kukuoa wewe.
Tu kunywa.
Oya muyuba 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 we. Oya muyuba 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 we. Muyuba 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 uyo. Muyuba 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 uyo. Alele muyuba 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 we. Muyuba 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 uyo. Awe muyuba muyuba we. Awe muyuba muyuba we. Muyuba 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 we. Muyuba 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 we.
Mjomba, vipi mko anaendelea?
Kama ulivyomwacha mjomba, hali yake iko vile vile. Na kitu kinachonishangaza, kadri muda unavyozidi kwenda, hali yake inazidi kuwa mbaya.
Nikutoa wasiwasi mwanangu, huyu hajazidiwa, atakaa sawa tu, ila hizi dawa alizotumia hizi zina mchanganyiko wa miti mingi, kwa hiyo hapo unapomuona hapo ndio zinafanya kazi. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa, ondoa hofu, atakaa sawa kabisa. Na siku zote mwanangu, kiza totoro ndio ishara ya mapambazuko, na huwezi kujenga bila kubomoa. Kwanza ubomoe ndio ujenge. Na imani kabisa atakaa vizuri. Kwanza najiamini, halafu naziamini tiba zangu. Kwa hali yake huyu haina wasiwasi kabisa, atakaa vizuri, ondoa hofu.
Ah, kumbe basi mimi wasiwasi wangu nikajua kule mwangajini tuliomchanganyia pamoja na mwashawasha, nikajua ndo nampelekea kuwa katika hali hiyo.
Hapana, mwingajini una kazi yake, tena una kazi maalum. Kwa hiyo ule wenyewe ndo umekuja umechanganya na harititi, ukachanganya na mshawasha. Kwa hiyo kidogo kama unamuona ana matatizo ya mtetemeko kama mawenge, lakini ndio inamnyanyua. Haina shida.
Ah, babangu, yaani akipona mume wangu nitashukuru sana, kwa sababu hii hali aliyokuwa nayo mimi pia inanitesa. Sijui mimi nitakupa zawadi gani, yaani sielewi ni kitu gani nikupatie atakapopona mume wangu.
Ah, pole sana mama. Najua akiteseka huyu ndo anateseka wewe, lakini kwa upande wa zawadi wala usifike sehemu hiyo. Sisi tumuombe Mungu tu amjalie heri, basi hayo zawadi yatakuja baadaye.
Nashukuru babangu, asante sana.
Asante. Ondoa hofu, usiwe na wasi kabisa.
Shukrani sana.
Mama alikuja hapa?
Ndio. Mimi nilijua ni wewe kwa sababu uliniambia unakuja. Nashangaa ile naenda kufungua mlango, si ndo akaingia. Yaani moyo ulifanya pa. Nimestuka sana.
Vipi? Mama kufanya kitu chochote kile? Maana mimi namjua sio mtu wa kuja na kuongea tu. Lazima atakuwa amekupa kitisho.
Hapana. Tuliongea tu. Lakini hiyo ni kawaida tu kwa mama zetu wa kibongo. Ni lazima akupe vitisho kwa sababu sidhani kama kuna mama ambaye anaweza akafurahia kuona mwanae akiwa anaharibika. Kwa hiyo mimi nadhani yuko sawa tu itakuwa. Lakini usijali. Mimi siwezi kukuacha. Ila ninachokuomba je, naomba usome sana kwa bidii, kwa sababu ikitokea umekuja kushuka kimasomo, ni lazima mama yako atajua kwamba mimi ndo ninayekuharibu. Umesikia?
Sawa, usijali mpenzi wangu. Na kwa hiyo nitasoma kwa bidii ili muhakikishie mama kuwa wewe unipoteze.
Utakuwa umetisha sana je. Najivunia kuwa na wewe.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo Zitamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananideke.
Yaani mimi hapo siwaelewi. Hivi inawezekanaje mtu aondoke mbele yenu na nyinyi mnamwangalia tu?
Bibi, mimi nilimwambia mfuate mke wake, lakini alibaki pale amesimama kama mstimu. Baba cha kudeka, lakini kumdekeza mke wake hawezi.
Sawa, mimi nimesimama kama msitimu. Ye kwa nini asingenyanyuka na kutaka kumzuia? Ina maana mtu ameshindikana, hataki, amefanya maamuzi yake, ameamua kumuvuoni. Sasa mimi nifanyeje? Mtu nimembembeleza, ambia baki mama usiende, nikamwambia oh, usiende, baki hapa tufanye maisha. Mbishi kaamua kuondoka. Mimi nifanyeje ano? Kuna wanawake wanavumilia kwenye ndoa, wanapigwa mama, wanatoka mpaka manundu, lakini wanakaa kwenye ndoa zao. Wewe kitu kidogo mwanaume kakudanganya, basi unaanza kususa kwenda kwenu, basi unajinikisirani wewe mwenzetu.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Hivi utakuwa lini kwanza we mtoto? Mwanamume mzima unashindwa hata kutunza mke wako. Kwanza usije kuniponza kwa dada. Ukamtafuta mkeo urudi naye hapa. Bila hivyo hapa kaliki. Hapa kaliki kabisa. Uondoke utafuta mkeo urudi naye hapa.
Yaani mama, hivyo unavyoongea sasa inakuwa sio sawa. Mtu kaondoka mwenyewe unaniambia nami sikai. Kuondoka kwake na mimi kukaa hapa vinahusiana vipi? Mama, hawa wanawake wa mjini siku hizi wana masponsa. Huenda mtu kapata sponsor lake huko, kachukuliwa sasa hivi upo Kariakoo huko, ananunuliwa 17. Sisi tunakaa tunalalamika hapa. Mama, hebu niache nipumzike. Nimechoka, nimeenda Tegeta Nyuki, nimezunguruka huko Wazo, nimeenda mpaka Mwananyamala, nimemtafuta kote sijamuona.
Hata kama umeenda Chamazi, Chanika, Mbagala, utarudiji bila mtoto wa watu? Kote upoenda kuhangaika huko. Uchukue spika utangaze msikitini, makanisani, mtoto wa watu waje hapa. Lakini bila hivyo hapa kaliki hapa. Hapa kipara hapa kaliki. Unataka kuniponza mimi kwa dada? Mtoto wa watu kumbuka ni mgeni. Hapa Dar es Salaam hana hata ndugu. Hajulikani mtu yote zaidi yetu sisi. Sasa nyanyuka, nenda kamtafute.
So niende nikamtafute, twende tukamtafute. Sisi si wana familia. Inabidi wewe, Zoya, mimi na tukimpitia Kidali Michambo tunaongozana naye tunaenda kumtafuta Emi.
Sisi ugomvi wetu tunaujua. Mlichogombania huko ndani sisi tunakijua. Sisi nitakuja tukasema kesi hapa. Lakini umenichukua umefukuzana. Nenda kamlete mwanamke hapa ukae pale.
Kesi umbea, mtu mzima unataka kesi za watu walioana, wewe zina kuhusu nini? Huo umbea. Sisi kesi kwani sisi hatuwezi kusuluhisha zenyewe ndani? Sasa basi mimi naenda kumtafuta, nikirudi hapa nikute chakula, nimpate nisimpate. Nikirudi hapa mimi nataka chakula. Nadhani tumeelewana. 4 5 chewaso sio. So masuala ya kunyanyasana hivi.
Muangalie kwanza. Anakataa kufanya kazi, nikirudi nikute chakula. Chakula kinakuja wenyewe hapa.
Wewe ni nani unaingia kwenye nyumba ya mtu bila kupiga hodi? Najua mimi na wewe hatufahamiani. Naitwa Maina, ni mke wa Mr. Diba.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Hawa, najua fika hamna mawasiliano mazuri na Mr. Diba. Kwa sababu tu aliamua kunioa mimi. Lakini tambua kuna sababu ya yote hayo kutokea.
Hiyo sababu sisi hata ituhusu. Aliamua kuendelea na maisha yake na sisi tuna maisha yetu. Naombeni mtuache.
Yule ni baba yako mzazi. Hebu mpe nafasi ya kumsikiliza. Anatamani sana kuwa baba katika maisha yako.
Alokuambia mimi na shida na baba nani? Sikia nikwambie wewe. Nilimhitaji baba yangu kipindi nimemaliza darasa la 7, natakiwa kwenda form 1. Lakini hakuonekana katika maisha yangu.
Nilimhitaji babangu kipindi nahitaji madaftari, peni na uniform, lakini hakuwepo. Leo hii ndo anajua kuwa na mtoto. Sikia nikwambie wewe, sijui ndo mjumbe, sijui nani. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu na ni mama pia. Nenda kamwambie huyo, sihitaji baba tena katika maisha yangu. Nakuomba uondoke.
Nina maumivu, nina maumivu. Muuza maji, muuza maji, muuza